Wajir County tangu 2013 today wamepata 99.6 billion. Ukizunguka Wajir, hii pesa iko wapi? Watoto wanasoma chini ya miti, hospitali hakuna, ofisi ya governor as we speak today haina stima. Mandera and Wajir haina stima. Last year wakati ya Ramadhani, tunaingia Ramadhani kuanzia mwezi ujao, watu walikuwa wanaenda Bulawayo kutafuta ice cubes
Wanaenda wapi?
across the border kuja kutafuta ice cube.
Somalia.
Aibu kubwa sana, kwa sababu hakuna stima. Generator ile iko ni ya 1970. Hii governor Wajir wako na 99 billion, Marsabit 76 billion, Garissa 81 billion, Mandera 119 billion, Isiolo 46 billion. Barabara hakuna, shule hakuna, hali hakuna, slaughterhouse hakuna, nothing. CDF Mandera peke yake katika the six constituency, Mandera East so far CDF wamepata 1.6 billion, Mandera West 1.7 billion, Mandera North 1.8 billion, Mandera South 1.8 billion, Banisa 1.5, Lafey 1.6. Hakuna shule. Ukija hapa Kikuyuni hapa with similar amount, mashule ya orofa kila mahali watoto wanasoma. Ukienda hapa Kajiado North, hapa Ongata Rongai, niliona Wasomali wanakaa hapo wengi. Uliza hawa. Hii Kajiado North, mheshimiwa anaitwa Ngogoyo, amechaguliwa juzi, amemaliza mwaka 3, amejaza mashule Kajiado North, watoto wa Somali na wengine wanasoma huko, wa Masai, wa Kikuyu wanasoma huko. Hii pesa ya CDF, na ndio hizi radio zimesimwa, wamekatazwa kuja kwa sababu hataki hii maswali. Mjumbe amekuwa amechaguliwa 25 years. Mjumbe pale Dadaab, I don't know, 15 years. Is nothing on the ground. Hizi pesa ndugu yangu, ungepatia hii wajumbe hapa kwetu Mlimani, every ward in Mandera would have two boarding schools, moja ya vijana, moja ya wasichana. Iko mpaka swimming pool, iko borehole, iko solar, inakaa kama academy. Hii pesa imeenda North Eastern, inaweza jenga Alliance High School in Wajir, watoto wakuwa wakienda huko. Inaweza jenga Mangu High School, inaweza jenga Kapsabet Boys. Hii pesa inatosha. Mimi nataka kuuliza wakaaji wa Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo, mketishe viongozi wenu chini, mwaulize hii mjumbe iko hapa ya Kiharu, kwani anatoa pesa wapi? Na muko bunge moja na mnapatiwa pesa inatoshana. Kila mjumbe anapata 150 billion every year. Yenu inaenda wapi? Why inaenda bunge moja? Pesa mnapatiwa inatoshana, yao inaonekana, yenu iko wapi? Show us the schools. Tuoneshe shule ni hii umejenga, tuoneshe hii, tuoneshe hii. Watoto wanasoma chini ya miti. It's a shame. Ni aibu kubwa sana ya kwamba ile pesa imeletwa Northern Kenya since 2013 kuna watoto wanasoma chini ya miti. Ni aibu kubwa sana. Kama hiyo wajumbe wangekuwa hapa Kiambu, wangepigwa mpaka kiboko. Wangepigwa mpaka kiboko. I'm telling you. Hapa kama ingekuwa ni hapa, wangepelekwa sokoni, kutolewa nguo na kupigwa, kuchapwa. Ati umepata pesa hii yote na hakuna shule, ati watoto nasoma chini ya miti, hakuna maji, hakuna choo, hakuna stima, hakuna darasa, hakuna walimu. How do you explain kwa ile watu ambayo walikuchagua? Why are these facilities not there?
Number 2, mimi nilikuwa pale bunge between 2017 and 2022. Sisi tulikuwa tukimaliza bunge Thursday, tunateremka, tunaenda kuzunguka kuona development, kupanga, tunarudi Jumatatu jioni, tunapatiwa mileage kidogo ya kuweka gari mafuta na kurudi. Hawa wabunge ya North Eastern hawaendi kwa ground, wako Nairobi, wako Dubai, wako Cape Town, hawaendi. They don't go to the ground, they stay in Nairobi. Juzi nimesema hawaendangi, wanafanyia kazi Nairobi. Wakaita press conference Nairobi kukanusha ya kwamba ati wakai Nairobi, wanaita press conference Nairobi. Kwa nini hawaendi ground? Pale bunge iko kitu inaitwa mileage claim. Wabunge ya Mandera na Wajir ji wanapata pesa mingi zaidi kila mwezi, between 1.5 to 2 million ya usafiri. Ningetaka kuuliza watu ya Mandera kama mmeona huko, hii pesa wanakula na waendi, kwa sababu unalipwa kwenda constituency. Wakati kama huu wako recess. Ningetaka kuuliza watu ya Mandera saa hii na Wajir na Garissa kama wameona waheshimiwa huko. Saa hii tu nimesema nitaita hii interview, ndio governor Wajir ametoka Dubai amekuja kunijibu. Wanakaaga Dubai weekend, wanaenda kupumzika. Wengine wako Serena hapo, wako Wajir, wanapumzika. Wakiulizwa watoto wenu kwa nini hawaendi Wajir wasomee na watoto wengine, wanasema huko hakuna usalama na hakuna facilities na hakuna maji. Sasa watoto wa wale watu walichagua nyinyi hawezi kuja Nairobi, hawezi kwenda Mombasa, hawa watafanya nini? Si wanaishi huko na hakuna usalama, hakuna facilities, hakuna maji. Mimi nataka kuuliza wapiga kura ya Mandera, Wajir na Garissa, nyinyi ni Wakenya wa aina gani? Sielewi nyinyi mimi. Mtakubali namna gani mchague mtu mwaka 20 hakuna kazi amefanya, hakuji ground, anakaaga Nairobi na mnaendelea kumchagua ati wazee wamesema. Alafu mnaendelea kulalamika mambo ya umaskini, mambo ya watoto kuhangaika. Hakuna pahali Kenya akina mama 50% wakijifungua anajifungua nyumbani. Hakuna pahali Kenya mortality rate ya watoto na wamama kukufa wakijifungua iko juu kama Garissa. Na Duale ndio minister wa health. Yeah? Mimi nauliza wapigaji kura ya Garissa na Wajir na Mandera, na ndio walitaka nisiongee na maredio kwa sababu hii ni maswali mimi nauliza. Nyinyi mtakubali namna gani kuendelea kuchagua viongozi wako na pesa, wamepewa pesa, haitumiki? Na ukweli ni kwamba, tuseme ukweli, nimeona ilikuwa kwa gazeti, Governor Mandera anajenga 120 flats hapa karibu na Parklands. Alikuwa na kesi na shule, iko shamba ya shule wanapigania na shule. Hizo flats 120, cost of building a flat in Nairobi is about 20 million, ambaye naye inakuja nauzwa 30 million. That is a cost of 2.4 billion. Huyu governor alikuwa speaker juzi. Hii pesa ametoa wapi? Lazima watu ya Mandera wajiulize kwa nini, what is the relationship between hii mjengo ya 2.4 billion iko Nairobi na kukosa any facility in Mandera? Hawa waheshimiwa, na mimi sina ubaya na hawa, lakini lazima ukweli usemwe. Hii malls yote iko hapa ni yao, mahoteli yote ni yao, eh? Maflats ni yao. Lavington wamenunua, South C wamenunua. Mimi sisemi wasinunue. Kama wako na pesa, kwa nini hawezi jenga Garissa? Kwa nini hawezi jenga Mandera? Kwa nini hawezi jenga Wajir? Kwa nini hawezi jenga Isiolo? Kwa nini kila kitu inajengwa hapa Nairobi? Kwa nini hata hii pesa kama mnaiba, kama lazima muibe, simpeleke nyumbani? If you have to steal, it's okay. Simuibe alafu kuliko kujenga Eastleigh, kuliko kujenga South C, kuliko kujenga Lavington, mwende mjenge Garissa, mwende mjenge huko huko. Mkija hapa Nairobi kutembea, Monarch Hotel ni hiyo watu waheshimiwa, Amara Gardens waheshimiwa, yeah? Ukienda Dubai waheshimiwa, ukienda, nilikuwa Cape Town nikiwa deputypresident, naoneshwa Maflats ya waheshimiwa kutoka Northern Kenya. Nilikuwa Dubai, naambiwa hii estate yote ni ya waheshimiwa kutoka Northern Kenya. Sasa hapa Karen wamenunua kila kitu, wanajenga hapa. Hatusisemi hii waheshimiwa wasijenge, hapana, ni haki yao, lakini si wafanye kazi nyumbani. Why are you building malls when there are no schools where you come from? Eh? Governor wa Mandera kwao nje, there is no school hapo nje. Mtu amenipigia simu, watu nasoma kwa miti kuliko hii. Hata kama ni pesa yako hii 2.4 unajenga maflats hapa, si usikilie watu ya nyumbani huruma, uchukue 50 million peke yake out of 2.4 hapo nje kwako, uende ujenge kashule kazuri, watoto yenu hapo nyumbani wasomee. Na mimi naambia hao viongozi, unajua walikuwa naita mimi mkabila kwa sababu William Ruto alimwambia hawa, huyu Riggy G tumekosana na yeye kwa sababu ya kuongea ukweli, na nyinyi mchunge, akija kuambia watu wenyu ukweli mtapata shida. So nyinyi mumbandike jina ni mkabila, anachukia Wasomali, ndio akiongea asisikizwe. Lakini Wasomali wamejua ukweli, Waborana wamejua ukweli. Riggy G ndio rafiki yao na ni mtu ya kuongea ukweli, na mimi na jamii ya Wasomali na Waborana ni watu ya ukweli. Wacha ukweli sasa usemwe. For how long watu wa Mandera, watu ya Garissa, watu ya Wajir, watu ya Marsabit, watu ya Isiolo wataendelea kuumia na pesa iko ya kufanya kazi? Mimi nilisema juzi, si kusema watoto wa Wajir wasikuje Kiambu, hapana. Nilisema ni makosa watu ya Kiambu wajenge mashule, watu ya Wajir wapatiwe pesa wajenge mashule, wakatae kujenga, wakule hizo pesa, alafu watoto ya Wajir wakuje wasukume ile ya Kiambu. Hiyo nilisema si haki. Sisi ombi letu tungetaka watoto wote wa Kenya wajuane na wapendane. Sisi tungetaka watu ya Mandera wajenge mashule kubwa kama Alliance. Watoto ya Mandera 20 wakuje wasomee hapa Kiambu. Watoto 20 waende wasomee Mandera. Watoto ya Nyeri waende wasomee Wajir. Watoto ya Wajir wakuje Nyeri. Watoto hao wajuane kwa sababu ni wa Kenya. But it is not fair. It is not fair to the rest of the country ya kwamba viongozi wengine Kenya wajenge mashule, watumie zile pesa serikali imetoa wajenge mashule. Wale viongozi wa Northern Kenya hizo pesa wakule, waibe, watumie, wakose kujenga chochote, alafu wao watoto wakuje wasukume hao. It is very unfair to those children. Na mimi niambie watu wetu wa Wajir and Garissa and Marsabit the truth. Hao viongozi wanakosea nyinyi, kwa sababu kama kuna watoto werevu ni hao kutoka Somali, so, the Somali children. Hao watoto tumesoma na hawa high school, walikuwa wanakuja na marks iko chini kwa sababu ya ile condition iko huko, hakuna facilities, so wanakuja na marks iko chini. Hao watoto walikuwa wanahangaika tu the first one year wakiwa form 1, wakifika form 2 wana catch up na kupita sisi. Hapa University of Nairobi watoto kutoka ya Somali ndio walikuwa wanashinda sisi wakiwa number 1 kwa class. Hao watoto ni vile tu wamekosa facilities nzuri wasome. Na mimi naambia hao viongozi, mnasema nyinyi ni Waislamu, mnasoma Qur'an, mbona mnadhulumu watoto wenu? Wale watoto mumezaa, watoto ya dada yenu, mnawadhulumu kwa nini? Mbona mnanyima hii watoto nafasi ya kusoma kama watoto wengine wa Kenya? Pesa mumechukua, mko nazo. Mbona hizi pesa mnaenda kujenga maflat, mnaenda kujenga malls kuliko kujengea watoto wenu? Nao watoto ni watoto wenu, na nyinyi mnasema ni Waislamu, ati mnafuata Qur'an. Mimi nimejaribu kuuliza Qur'an inasema nini? Inasema haitaki dhuluma. Kwa nini mnadhulumu watoto wenu? Wa wale wazazi wenu wamechagua nyinyi, mnawadhulumu, mnawanyima haki yao kama watoto wa Kenya. Na pesa mumechukua kwa serikali, pesa mumechukua ya CDF. Kwa nini Mungu hawezi gusa nyinyi mkuwe na huruma? Mhurumie hii watoto, muwajengee madarasa nzuri, muweke stima, muweke choo, muweke maji. Mbona munawacha akina mama wanahangaika? Hamuwezi Tafutia hao maji, wawache kuhangaika kutembea kilomita na kilomita kutafuta maji. Mbona mnawacha kina mama wakufe wakikosa hospitali ya kwenda kujifungua watoto, na muko na pesa? Kwani nyinyi wanyama? Nyinyi pia ni binadamu, na mnasema nyinyi Waislamu, ati mnafuata Koran. Koran inasema usidhulumu binadamu mwenzako. Mbona mnadhulumu hawa wamama wa kwenda kujifungua? Wanapata matatizo, wanakufa, watoto wanakufa, na pesa muko nazo, mumetajirika, muko na manyumba Dubai, muko na manyumba Cape Town, muko na manyumba Durban, Lavington ni yenu, South C ni yenu, Eastleigh ni yenu. Hizi klabu zote tulikuwa tunaenda kufanya gym umejaa huko. Nyinyi ndio wenye kusema kila kitu Kenya, ni vile mumetajirika, lakini nyumbani ni umaskini tupu. Iko haja gani we utajirike useme uko na flat, unajenga nyumba 120 flats pale hapa Nairobi Parklands, unajenga 120 worth 2.4 billion, yet akina mama nyumbani wanachota maji chafu kwa chini, wakikunywa wanakuwa wagonjwa. Wewe utajivunia nini kujiita wewe ni kiongozi? Wewe ni kiongozi wa saa ngapi? Kwani hamuna huruma? Why do you divert public funds ile mumepewa na serikali ambaye sisi tumetoa kodi, ikiwemo watu ya Garissa na watu ya Wajir, watu ya Mandera, Marsabit, Isiolo pia wametoa kodi. Kwa nini mnawanyima haki yao? Na hiyo ndio shida yangu mimi niko nayo kubwa sana, na mimi nimeamua liwe liwalo, nitakuwa mtetezi wa watu ya Northern Kenya kwa sababu mimi nimewahurumia. Huyu William Ruto hawezi watetea, yeye hawezi kosana na hii wajumbe, anataka.